Karibu mwami, karibu mwami.
Hamishwa akaenda tumikia Nyiragongo, na wakubwa wa province wakaamua kututumia administrateur du territoire wa mupya. Hiyo ndio shabaha yangu kutembea nikimsindikiza ili asalimie population yote ya Bwisha. Tumeanzia Binza, kesho mtatusikia Jomba, Bweza, Rugari, Kisigari, Jomba, fasi zote ndani ya chefferie, ili administrateur ajue population yake nao wamjue. Haiko mzuri? Zamani wakubwa zaidi wa administrateur walikuwa wanabakia mu mabiro na maraporo zinawafikia, lakini hawataona population. Raporo haiko karatasi. Kama wanaandika rapport wanasema tumeona population ya Kiseguro ndani ya makartasi, unaweza jua kama wamenenepa au wamegonda? Unaweza vijua? Lakini administrateur wetu wa mpya leo ye mwenyewe anawaona na ye mwenyewe atajua kama mumenenepa au mumegonda. Haiko kweli? Kwa sababu amewaona. Acha tumpokee na vigelegele na kumfurahia kwa sababu yeye ndio anaongoza teritwari yetu ya Rutshuru kwa muda huu. Karibu sana kamarade Frank.
Ona ile vitu isirudie ndani mwenu. Kama mnapenda Kiseguru ikufe umaskini, mahitaji zisionekane hapa Kiseguru, leta vitu ya ukabila. Lakini ukileta vitu ya maendeleo, unaambia shefu mwenyewe pale, lakini shefu, mimi naona hii mlima hii hamuna kakao. Mnajua kilo ya kakao ni ngapi? Kakao mnajua? Eske kakao inaotaka eske inaotaka hapa Kiseguru? Ndio. Ukiambia chef, mimi naona hii udongo inakuwa ni udongo ya kota kakao. Mnajua msiku zenye zilipita 1 kilo ya kakao yenye walikuwa wanauza huko Beni ilikuwa inauza 12 dollars. Eske mimi nadanganya? Si kweli?
Kiseguro jambo, muko salama? Nimeona spécialité moya hapa Binza, wa vijana ni wengi kuliko wazee. Ni kusema hapa wamama wa hapa wiko na mbegu ya kizungu. Shefu wa kukunya kabrama ule ni FDLR, tutamutosha. Shefu wa kuvala kakiato kakupengama ule haiko shefu. Shefu mwenye haensake ule haiko shefu. Shefu mwenye anaishi mukanyumba kabunyasi ule haiko shefu. Kiseguro oye! Tangia leo muko huru, mulishagombolewa na balapia mbele ya Mungu Baba. FDLR haitaongezaka funyanga kuibarabara, hawataongezaka. Ukwe unajitaga maimai, ukwe unajitaga Nyatura, Uku unajitaga MPA, uku unajitaga CMC, na balapia mbele ya Mungu Baba Mwenyezi, hii barabara kuanzia Murompwe Kiwanja mpaka Ishasha ayo baisahau. Kata nyama silishaga isahau. Banaliaka kakamwindi ka Kiseguro, banaliaka soja ka Kiseguro, abatakapataga tena. Tuko naelewana? M23 iko hapa ti gisi riviere ngwendi na shukaka. Simulizaliwaga mkaikuta na tutakufaka tutaiacha. M23 haitatokaga hapa hata ka santimetre aka. Hatutarudiaka nyuma. Na yengine tunataka bia mwende mulime mashamba zenu. Mulime mashamba zenu. Mihindi tena ikwe mingi hapa Kiseguro. Maharagi ya kiteni ikwe ya mingi. Kablanketi ikwe ya mingi. Simama ikwe ya mingi. Soja tena zikuye hapa. Baganda batena ile mafuso ya Baganda ziyale hapa. Kama zile shamba kule chini, lakini hapana kwenda lima park. Mutalima tu domaine de chasse kwenye nafikia kule ku park, hapana kuingia mwisho ya borne ya Parc National de Virunga, hapana kuvuka park. Ya pili, wakati unaenda kule chini unaona adui, unaona FDLR, unaona Dani, unaona Yasolo, unaona Castile, unaona Clement, unaona Faida, kimbia mbio mbio, Erike iko hapa, ambia Erike Faida shaenda Uganda. Vile mnaiona habari za mingi hapa, uko nasikia hapa watu Kiseguro oye, kimbia kuya ambia wasoda. Mnapenda ba FDLR? Mnapenda tena balunguze magari zenu mubarabara? Hivi vya kulipisha majeto mushamba. Weye tu ona kwenye kile hipumbafu iko nalipishia majeto. Wendu jibaresa mwenyewe unaenda ku grand besoin au petit besoin. Andikia Eric au komanda bataillon ka message au mie message. Tuko naelewana? Tunawalapia mbele ya Mungu Baba 5 minutes tutakuwa tulishafika pale. Hii FDLR muda wa kuchezesha bakaaji ba Sultani Makenga ilishaisha. General alituambia tuambie mkwe natembea 24 heures sur 24. Mukunye kachupa kenu, murangulishe mihindi, murangulishe masoja, bamusika bafanye mamariage. Hakuna kurenderesha, mufanye mamariage, mutembee huru huru. Batoto ya General Makenga mulishaka gombolewa. Hakuna soda kukupiga fimbo, hakuna soda kukwambia ngo shimama, pana. Tembea uko huru, ulishaka gombolewa. Tunaelewana? Kiseguro oye! Wa vijana wa Kiseguro, hii ndiyo muda, hii ni muda ya kukuya kutumika na sie. Uko diplômé, uko gradué, uko licencié, kuja kwa kazi mutumikie nchi. Kisoda chetu haiko kile cha kunyang'anya mtu telefoni.
Kisoda chetu ni cha discipline. Kisoda chetu Kiseguro oye! Soda Colonel T5 iko hapa, atamwambia na ule soda tutaenda naye mpaka Kanyanga. Sie kwetu mkaaji ni oro ni diama. Tuko na elewana? Mupende hawa basoda ni jo wenu, muwapatie habari mbele ya wakati, muone kwenye ile hibani huru, mjue muko na wasoda wenyewe wanawasimamia, muko na chama chenye nguvu sana. Sasa unaenda Uganda, unaenda huko na dunda, usisikie tena boga. Mwami Patrick Ndeze ni shujaa kingali kijana mwenye atagusa kumkaji wa Ndeze atapata shida. Tuko na elewana? Na nyie mupende basoda mubape habari, si ndio? Munaona kule, mutwende mtupatie habari ya Nyabanira. Tuko na elewana? Mtupatie habari za Makoka kwenye banajificha kule mpori, tuambie tu, sie tutaenda polepole, tutabaanguka hako, tutabararua. Tunaelewana? Habashinde Kisekedi. Mukigali naona Sokoi Tulishaka zikamata zote, leo Sokoi ni za M23.
Hakuna. Kweli.
Bisharde komba vyote vile vilikuwa Kagoma, vile vyote vile mlikuwa naona leo ni vyetu. Tuko naelewana? Vile vibunduki vya mitwangio vya mlikuwa naona kwa magari vyote tulishavikamata vyote.
Vyetu. Yote ni vyetu.
Tuko naelewana? Sasa leo hakuna mwenye anaweza tingiza hata mkaaji moya wa kina nguvu. Tuko naelewana? Kila mtu ambie mwenzake kina nguvu. Mko wakaaji kina nguvu, msiogope tena. Tunaelewana?
Ndio.
Ya mwisho ni kuambia kama kulisha kuwa magonjwa yenye biko naita Ebola. Ile magonjwa ilianzia fasi kwa banaita Rwampara kule Ituri. Hii magonjwa haiomba hata kuvala kashine, inakataziwa watu kusalimiana. Ile Ebola inaomba kunawa mikono kila saa na kila dakika. Njo kwa maana chef hivi ni oda, kukila nyumba kutakuwa kambegeti kenye kikwamo mai na sabuni au majifu, watu kunawa mikono kila saa. Kila butike, mbele ya butike kutakuwa kambegeti, watu wanawe mikono. Mukanisa hivi dimanche utazunguruka na basoda mkila kanisa. Kukiti mukanisa ni kuikala watu watatu kukiti moya, mumoya hapa pembeni, bengine hapa katikati, bengine huku kumwisho, watatu. Tena ile mahubiri ya kwanza saa 2 mpaka saa 7 hatuitaki, ni saa moya watu wanatoka. Kiseguro oye! Watu kusongana gisi hapa tunasongana ni makosa. Hivi vya kupatiana mabizu, kuoberana, ni hivi tu ni kupepeana. Na msalongo mtakuwa na pepeana. Salongo kufanya salongo haiko punition. Kiseguro oye! Rwanda wanafanyaga salongo, Uganda wanafanya salongo, Nairobi Kenya wanafanya salongo, kule Chine wanafanyaga salongo, kwa Donald Trump Etazini wanafanyaga salongo. Muhammad alikuwa anaishi Etazini, si mnafanyaga salongo zamani kule. Australia wanafanyaga salongo. Sasa juu Wakongomani wanapendaga kaburama, wanapenda na miziki ya ndombolo ya solo, olie waende kutengeneza mabarabara zao, waparulie viwanja vyao. Tukiwaambia waende msalongo wanazania ni punition. Kukata mfereji ya barabara yenye utapita ni punition. Saa 2 mpaka saa 4 mwabagabo mwe, mwabagabo.
Chenye kinaachaka tunawachelewesha, tunawaambiaka mkuwe na kuya mbele ya wakati. Mnakuyaka mbele ya wakati, muogope Mungu. Mnakuyaka saa ngapi?
Tangia leo ni hivi, salongo ni saa moya, banakupimia 5 metre zako. Piga wa mama mubunyumba ni makosa. Kiseguro oye! Leo hii wa mama mkina nguvu ni dhahabu. Hakuna bwana anaruhusiwa kupiga mwanamke. Bwana mwenyewe atanaswa akipiga mwanamke miezi 6 kanyanga vi. Kiseguro oye! Hivi vya kuendelesha haviko tena. Kiseguro oye! Wanaume wakukuwa na wanawake miaka 10 na huyo panaga borbo kwabo. Wale wanaume washindwe mjina la Bwana wetu Yesu Kristu. Kila mwanamke iko na droit kwabo wapate mali, akwe na mariage civile. Banamuke mutie pression kwa bwana yenu babape ma mariage civile. Bwana mwenye atakatala kupatia mariage civile kuyabona chef de localité. Tunaelewana? Kiseguro oye! Wazazi hawakubaliwa kupiga watoto fimbo. Kiseguro oye! Walimu hawaruhusiwe kupiga watoto fimbo kwa masomo. Kiseguro oye! Walimu hawana ruhusa ya kufukuza watoto kwa masomo. Kama mtoto mwalimu mzazi yake hayalipa, kosa sio ya mtoto, kosa ni ya mzazi. Masomo ikuwe naitisha mzazi, kama anakatala masomo naenda staki mzazi kwa chef de localité. Akikatala chef de localité naambia Erike pie mtoto kuma somo. Lakini watoto ni wa malaika wa Mungu, muwaache. Oye! Hatutaki tena manyumba za bunyasi mukiseguro. Kiseguro oye! Mawese za bunyasi, manyumba za bunyasi hatuzitaki tena. Uko nasikia chef de localité? Kiseguro oye! Kulala kubishogoshogo kumalembelembe mukina nguvu vinakataziwa. Chef de localité ataambia wakapita wake na wanyumba kumi na watafasi ya kifukutu, muuze dawa za kuua visanya mubitanda, msikwe na lala mko na jipalula palula. Tuko naelewana hapa? Kuna kwa kama mstike za mingi, muuze mamstikere muze 15 juin, tarehe ya 15 ya mwezi ya 6, magari vitu gani vyote tunakuya fanya ile kilalo. Tutakuwa naleta makokoto ya kutia muhimu mashimu zote zote. Gouverneur tutumia gari tatu pale ku territoire, zitakuwa na kuya mwanga makokoto nye wakati ya salongo mnasawa nyishi. Tuko naelewana? Tulishafungula soko ya Ishasha ile ya Makayabu ilishaanza. Tunafungula soko ya Nyamwisi, kila lendi ni soko Nyamwisi. Maisha Binza ianze, mwende mulime.